One Stop Jawabu inaendelea kwa sababu One Stop Jawabu ni kutoa majibu ya changamoto na kero za wananchi. Kama mlivyoweza kuona kwamba ni kwamba hapo tulikuwa tumeweka taasisi zote za serikali na zisizo serikali ili kutoa majawabu kwa wananchi. Kama ni NIDA wako pale, ukiangalia sijui RITA wako pale, wanasheria wako pale, wakuu wa idara wako pale, watendaji wa kata wako pale. Kwa hiyo ni watu wote wale ambao wanatakiwa kuwa pale wako pale. Usajili wa line za simu, biometric registration, makampuni za simu yako pale, kisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kutoka mkuu wa mkoa amesema sisi mkoa wa Tanga tuwe wa kwanza. Kwa maelekezo yangu ni kwamba baada ya siku zote hizi 14 sasa NIDA wilaya nimeelekeza watoe ratiba ya kwenda moja kwa moja kwa kila kijiji ili wananchi wa Handeni waweze kufahamu maeneo gani watafika. Kwa watafika kila kata katika eneo hili la Handeni, katika kata zote zile 33. Kwa ratiba hiyo inatoka mapema iwezekanavyo, na ratiba hiyo ibandikwe sasa katika ofisi za serikali za vijiji na mitaa na kata, ili wananchi waweze kufahamu kwamba ni wakati gani ambapo hawa maafisa watafika maeneo yao. Lengo letu ni kuondoa kabisa kero za wananchi na kutoa majawabu kwa wananchi. One Stop Jawabu ni kwa ajili ya wananchi wa Handeni kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya tano.
Pengine mkuu, tumeona kuna baadhi ya wazee pale sasa, pengine ni maelekezo gani ambayo unayatoa baadhi ya wazee watakapofika kwenye zile ofisi wakipata zile huduma kuhusu kipaumbele?
Hii toka tumeanza One Stop Jawabu ni kwamba wale watu wazima, wazee, tunawapa kipaumbele. Ndio imekuwa hivyo kwamba wale wazee wakija pale ndio ambao tunawapa kipaumbele, sababu hawa ndio nembo za familia zetu, ndio nembo za taifa ya katika familia zetu na nchi yetu ya Tanzania. Kwa tunawapa hiyo heshima ambayo ni kubwa sana. Kwa naelekeza tena kwamba watendaji wote wa kata, maafisa tarafa wanapoendelea kule sasa chini, wahakikishe kwamba wanaangalia wasiojiweza, wenye mahitaji maalum wote waweze kuhudumiwa kwanza kabla watu wengine. Na malengo yetu ni kwamba katika huduma yote hii ya One Stop Jawabu, ndani ya hizo wiki mbili tumehudumia watu zaidi ya 100,000, ambao sio idadi ndogo. Pale mjini tu Handeni tulipoanza watu 57,000. Tumekuja hapo Mkata zaidi ya watu 10,000 na kitu. Tumefika hapa zaidi ya watu 20,000. Kwa hiyo kujumlisha yote haya yote kwa ujumla tumemhudumia watu zaidi ya 100,000. Sasa Handeni ina watu 408,000. Mwaka 2012 katika sensa ile ya mwanzoni ilikuwa watu 300,000 na kitu. Sasa kila mwaka inaongezeka asilimia 3.3. Kwa hiyo mpaka mwaka 2019 tuna watu 408,000. Na ukisema watu wazima maana ni nusu yake hapo, 250,000 na kitu hapo hivyo. Kwa hiyo kwa kuhudumia ndani ya wiki mbili watu 100,000, ina maana kwamba tunakwenda vizuri. Tuhakikisha kwamba kila raia wa Tanzania aliyepo Handeni aweze kupata huduma ya changamoto ambazo yeye anazo. NIDA, vita, kujisajili upande wa laini za simu na mambo mengine yote ambayo tunataka tuweze kuyapata, tuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata. Na hayo ndio maelekezo ya serikali ya awamu ya 5 kuhudumia Watanzania katika wilaya yetu ya Handeni. Na hapa tuliongeza baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba 5 hazitoshi, tuongeze zingine. Sisi tukaongeza wiki nyingine nzima, na umeona kwamba kila tunapokwenda zaidi ya watu 20,000 wanajitokeza, zaidi ya watu 50,000 wanajitokeza. Na kwa kawaida mpaka tunamaliza hapa yote zoezi hili hizi wiki mbili, vitambulisho peke yake vya NIDA tumetoa zaidi ya vitambulisho 50,000. Kwa hiyo tunaona kwamba hili ni zoezi ambalo limefanikiwa sana. Kwa nawashukuru wananchi wa Handeni kwa kuja ili waweze kuhudumiwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na nawahakikishia kwamba sasa inayofuata ni kata kwa kata ili waweze kufanikiwa, tuweze kuwahudumia wananchi wote wa Handeni ambao wanastahili kupata huduma hii.